Na tafsiri yake ni kwamba everything is okay right now.
Oh, everything is okay, everything has been okay, and everything will be okay.
Sema nimeipenda hiyo. Wewe ni mtu ambaye sio mtu wa kukunja, kwa sababu wakati wa hayo yote yanaendelea uliongea vitu vikanyooka, though wadogo zako kidogo waliendelea kuwa wakali na nini, lakini still umeflash.
Yeah. Yeah.
Ni kwa Chino Kitu peke yake kwa sababu unafanya naye kazi, au ndo maisha yako, hata watu wa mtaani nini wanao wa damu wakizingua baada ya muda mna flash?
No, actually this is how I am. Na nikisema ni act vyovyote nje ya jinsi nilivyo nitakuwa naenda out of character. Unajua, lakini this is how I am, mimi ndo nilivyo. Ni mtu tu fulani. Nadhani sikujaliwa masuala hayo labda. Unajua kila mtu amejaliwa upande wake. Sikujaliwa kwenye masuala ya kununa labda kumind kugombana sana, hapana. Unaelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini pia ndege tunaenda kuipanda na nadhani hata leo umeona pia ni kati ya watu ambao pia nimeshare. Unaona, lakini kushare haina maana kwamba ugomvi umeisha, ugomvi umeanza ama nini. Sisi kwa siku zote tumekuwa marafiki, siku zote tumekuwa familia. Hawa siku zote wamekuwa ni wadogo zangu. Ningeposti nisiposti, na kwa sababu hata before pia kuna wakati tulikuwa tunaposti, tunatuposti, tunafanyaje hivyo hivyo. Kwa hiyo that's how it is, na inapaswa kubaki hivyo. Sisi ni familia, na hiki kitu naomba niseme tena, yani hawa wawili mimi ni wadogo zangu tangu na tangu, unaona, kabla ya wote hawajapata umaarufu wa aina yoyote, unaelewa eh? Wamekuwa wakija wakiniambia bro, kuna moja mbili tatu, unaelewa eh? Na wamekuwa wakiniheshimu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuteleza, sisi ni binadamu, unaelewa eh? Tunaruhusiwa kuteleza ili tuweze kujifunza, unaelewa. Sometimes tunajifunza kupitia watu, lakini sometimes tunajifunza kupitia yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo whatever happened happened and there's nothing wrong anymore. Hakuna tatizo la aina yoyote, na sisi ni ndugu mpaka kufa.
Sawa, hivyo siku ile ambayo African Boy Jux alifanya party, Platnumz alikuwepo pale na akauliza bana, Jaivah yuko wapi?
Yes.
Na iliondoka sana ile swali tu, yaani kuuliza tu bana, Jaivah yuko wapi?
Yes, I remember. Yeah. Yeah.
Baada ya pale kuna namna yote ulipata nafasi labda kuzungumza na Platnumz au yani unajua zile kulearn chochote kutoka kwa Platnumz, au kuna mipango pia kwamba Jaivah tutamuona bana sooner ataishi labda na Platnumz kama Jaivah, au Diamond kuna ngoma yote na Jaivah?
Yeah, actually kwanza nashukuru umeona kulileta hilo jambo kwa sababu I don't think nilipata wasaa wa kuweza kumshukuru properly, lakini pia hata kumwomba radhi labda properly, kwa sababu ile siku tulikuwa pamoja, kwa bahati mbaya nilitoka nje akanitafuta, unaelewa eh? Au ama mimi niliondoka kutoka kwenye eneo la tukio. Lakini kiukweli baada ya pale Diamond ni kati ya watu ambao wako busy, wana tight schedule, na mimi nilipata wasaa kumcheki yeye kwa DM, unaelewa, na alinijibu DM, unaona, yani kwa sababu nilimuomba radhi kwanza, my brother bwana, na jana uliniita na nilikuwa mbali kidogo, lakini naomba tu bwana nitambue umuhimu wako na hata ulivyoniita ni kwamba nimenifikia na habari imenifikia.